Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia wananchi wa kitongoji cha Ikanka, kijiji cha Itumba, wilayani Ileje kuendelea kuishi sehemu ya eneo la hifadhi ya msitu wa Ileje Range mkoani Songwe. Uamuzi huo unakifanya kitongoji cha Nkanka sasa kutambuliwe ndani ya hifadhi ya msitu wa Ileje Range kutokana na idadi ya kaya 105 zenye makazi zilizopo ndani ya eneo. Aidha, uamuzi huo pia umegusia mgogoro wa matumizi ya ardhi katika hifadhi za msitu wa Mgombezi uliopo kijiji cha Nyimbili katika kata ya Mlowo Ilengo Mbozi mkoani Songwe. Akitangaza uamuzi huo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula amesema sehemu ya eneo la hifadhi ekari 278 zitamegwa na kubaki kwa wananchi kutoka ekari 414 kwa kuwa eneo hilo limeendelezwa kwa shughuli za kilimo, makazi na kuwekwa huduma za kijamii kama uwanja wa mpira na pampu ya maji. Waziri Mabula amewatahadharisha wananchi walioruhusiwa kuendelea eneo hilo kutojaribu kuongeza maeneo wanayoishi, huku akieleza kuwa mara baada ya utatuzi wa migogoro ya matumizi ya ardhi kukamilika, maeneo yote ya hifadhi yanatakiwa kulindwa.
Mheshimiwa Rais anayejali watu wake ametuelekeza tuambie yafuatayo. Jambo la kwanza, amepokea kilio na maombi yenu kama rais ameyapokea. Jambo la pili, ameelekeza kwa yale maamuzi tutakayowapa, anahitaji muwe watulivu mpaka pale serikali itakapokamilisha mpango wake wa kuhakikisha mnakuwa salama katika maeneo bila kuingiliana au bila kuvuruga zaidi. Kadri mlivyokaa hapa, msiendelee kuvuruga katika maeneo mengine. Manake ni kwamba mtakuwepo kwenye eneo hili kwa masharti ya kwamba hamtasogeza hata hatua moja hapo ulipo. Tunaelewana eh? Si tunaona hiki kitongoji kilivyo na kina mipaka yake, mnasema imewekwa. Kwa hiyo utakapokuwa umetambulika kama kitongoji, mipaka yako umeijua, taratibu zingine za serikali zitafuatia. Mawaziri wako hapa watasema, mimi najaribu kutengeneza njia tu, wataongea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubiri wataalamu wetu hawa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, wataalamu wetu kutoka TAMISEMI, wataalamu wetu kutoka Wizara ya Ardhi watashughulika na kujua mipaka halisi na hata yale maombi mliosema ya kuongezewa sijui msitu na kitu kama hicho, hawa wataalamu ndio watakao kuja kuangalia na kuona uhalali. Sasa kama ni kumegewa, mmegewe eneo gani ili msiendelee kuharibu msitu kama ambavyo umehifadhiwa.